Ya kuagana. Umekuwa ni msimu mrefu, umekuwa ni msimu wa panda shuka, msimu wa machozi, jasho na damu. Kuna wakati tulifurahi, kuna wakati tulilia, lakini mwisho wa siku tumemaliza msimu na hapa tupo kwa ajili ya kuagana. Baada ya hapo tutarejea tena mwezi wa 8 kukutana tena kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano.
Ndo kusema kwamba sawa, kombe tukose hata kufika nusu fainali, basi hata kiatu.
Ya, sisi tunamiliki wachezaji wakubwa na sifa ya mchezaji wakubwa lazima wapate kitu mwisho msimu hata kama timu haijafanya kitu. Ukiangalia tumetoa katika wachezaji wanaowania tuzo ya kipa bora, tumetoa kipa bora yuko Aishi Manula. Katika sehemu ya beki tumetoa mabeki watatu, yuko pale Inonga, yupo Shabalala, yuko Shomari Kapombe. Katika viungo tumetoa viungo karibia watatu, yuko pale Saido, yuko Chama, yupo Muzamiri. Katika ushambuliaji ndo tulikuwa hatuna mtu, kwa hiyo tukamtanguliza pale Saido Ntibazonkiza, na huyo amefunga goli 17 hii leo, anaingia kwenye kuwania kiatu cha dhahabu. Kanuni inasemaje? Tunasubiri mamlaka itasemaje, lakini tunaamini sisi kama Simba kwamba Saido Ntibazonkiza ndiyo mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara na ndiyo MVP wa msimu huu. Ana takwimu bora kuliko mchezaji yeyote yule. Ana magoli mengi ya kufunga, ana magoli mengi ya kutengeneza. Ni mchezaji ambaye anastahili beyond reasonable doubt kuwa mchezaji bora. Kwa hiyo sisi Simba tunaamini tumekosa ubingwa kwa sababu tu, lakini tunaamini ya kwamba tuna wachezaji wazuri kweli kweli na wachezaji wenye quality na ubora wa hali ya juu sana, na ndio maana naona tumetawala tuzo za ligi kuu msimu huu ni kwa sababu ya wachezaji ambao tuliokuwa nao. Kwa hiyo hatuna mashaka, tulikuwa hapa hii leo kuona ya kwamba na katika eneo la ushambuliaji tunaweka mtu wetu pale, tumemtanguliza Saido Ntibazonkiza, amefunga magoli mawili, magoli 17. Msimu ujao atafunga magoli 39 kama jezi yake ilivyo.
Hamjamaliza msimu kinyonge, wana Simba wanafurahi. Tuambie, mara baada ya hii ni mechi ya mwisho, nini kinaendelea semaji?
Ya mpira wa miguu kuna kupata na kukosa, na mashabiki wa Simba wanafahamu hilo. Huwezi kupata kila siku. Kuna mwaka unapata, kuna mwaka unakosa. Kwa hiyo mwaka huu tumekosa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao. Kinachofuata hivi sasa, wachezaji rasmi tunavunja kambi, wanasambana, wanakwenda zao mavacation, wanakwenda kutembea, wanakwenda kupumzika, watu wanakwenda zao Dubai, wengine kila mtu na safari yake. Mimi mwenyewe ninasafiri na kwenda likizo fupi Vancouver, Canada. Yes. Mbona mmeguna? Amekubali au hamwamini?
Tunakubali.
Hamna shaka eh? Yes, naenda zangu Canada kupumzika kidogo, nikirejea sasa tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine.
Ahmed Abdalla, Ahmed Ally, tumeona msimu umekamilika, lakini kwenye takwimu klabu ya Simba imefunga magoli mengi na pia ndio klabu ambayo ina uhaba kufunga magoli, haifungi magoli mengi. Ni point tu ndio kimekuwa tatizo. Ni nini ambacho wana Simba wanatakiwa kisikie kutoka sasa kuelekea msimu mpya? Je, wategemee haya haya ama wategemee ndoo?
Simba hawezi kupoteana misimu mitatu mfululizo. Hilo la kwanza, wana Simba wanapaswa kulelewa na ninyi waandishi wa habari mnapaswa kulelewa. Tumepoteana misimu miwili, tunakubali, na hapo ndio mwisho pa kupoteana. Tunakwenda kujitafuta, na uzuri tunafahamu wapi tumekosea. Na Simba tunajua ubingwa tumepotezea wapi. Tumepotezea Mbeya, tumepotezea Kagera. Ni katika hizo mechi mbili ndizo ambazo tumepotezea ubingwa. Na manake ni kwamba tunakwenda kuifanya kazi yetu ipasavyo kuhakikisha kwamba msimu ujao pale ambapo tulipotezea ubingwa tusipotezee tena. Tunakwenda kufanya marekebisho, tunakwenda kufanya maboresho makubwa kwenye timu yetu, kuleta watu ambao tunaamini watakwenda kuisaidia timu yetu. Na hapa nizungumze na wanasimba, wamekuwa na pressure kubwa sana kuhusiana na usajili. Wengi wamekuwa na hofu kubwa sana kuhusiana na usajili. Niwaambie tu ya kwamba timu yetu sio mbaya kama ambavyo watu wengi wanataka kutuaminisha hivyo. Timu yetu sio mbovu kama ambavyo watu wengi wanafikiria hivyo. Tuna timu iliyokuwa bora kweli kweli. Tuna wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu sana ambao huwezi kuwapata katika timu nyingine yoyote Tanzania hii zaidi ya Simba Sports Club. Bane, Ungetulia kidogo nikahojiwa.
Oya, familia au?
Ulinzi muhimu. Niko sehemu salama. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba tunakwenda kufanya maboresho kidogo katika kikosi chetu, kuongeza watu wenye njaa, watu wenye nguvu, watu wenye uhitaji, kuja kuchanganyikana na hawa waliokuwa nao, twende tukatimize malengo yetu. Kwa hiyo wana Simba niwaambie tu kwamba kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na usajili, na wengine tayari wameshaanza kupata pressure, na wengine wana hofu juu ya usajili. Niwaambie tu wakae mkao wa kutulia. Sisi viongozi na wao mashabiki wanafahamu wapi tunapaswa kwenda kuongeza nguvu na tunakwenda kutibu magonjwa ambayo yanatusumbua. Hatutaenda kusajili ili mradi kutimiza idadi, tunakwenda kusajili kulingana na mahitaji ya timu. Na bahati nzuri tunaye Mwalimu Robertinho, tunashirikiana naye bega kwa bega. Yeye anatuambia mapendekezo yake na sisi wataalamu wetu wanakaa wanayapitia mapendekezo na hatimaye tunakwenda kufanya kitu kilichokuwa bora zaidi. Na hapa vile vile nichukue nafasi hii kuzungumza na wanasimba. Kwenye kipindi hiki cha usajili zipo tetesi nyingi kweli kweli, na ukiangalia kwenye mitandao tetesi nyingi zinahusishwa na Simba Sports Club, yaani kana kwamba Tanzania hii timu ni Simba Sports Club peke yake. Na hizi tetesi sasa zimekuwa zikija kimkakati. Kuna tetesi ambayo inakuja kwa lengo la kuwavuruga wanasimba. Cha kwanza, wachezaji wazuri wote ambao wanafahamika katika nchi mbalimbali Afrika hii wote wanahusishwa na timu nyingine. Alafu wale wachezaji wa kawaida wa kupepea kama moto wa kuni wale wanahusishwa na Simba Sports Club. Yaani wale manake ni kwamba kutaka kuwaaminisha mashabiki wetu kwamba sisi viongozi tunadili na hawa ambao wamechoka na wenzetu wanadili na hawa ambao wako super. Hii ni tetesi aina ya kwanza ambayo ipo kimkakati kabisa. Lakini tetesi nyingine za kimkakati ni kwamba mchezaji Simba hatuna mpango naye pengine, lakini unasikia tu Simba wanamtaka, Simba wanamtaka, Simba wanamhitaji, Simba wanamtaka, viongozi wamezungumza naye, viongozi wamemsafirisha. Alafu mwisho wa siku inakuja kuibuka taarifa ya kwamba mchezaji huyo amekwenda sehemu fulani. Yaani mashabiki wao waje waone ya kwamba Simba wamepokonywa huyo mchezaji. Kwa mimi niwaambie mashabiki wa Simba wawe makini sana na aina hizi za tetesi, hasa kipindi hiki vijana wengi wapo kazini kwa lengo la kutuvuruga, kwa lengo la kutunyima amani. Na ukizingatia tumekosa ubingwa, kwa hiyo ukimtingisha kidogo mwana Simba hivi anajaa upepo. Kwa hiyo niwaambie watulie, Simba tupo kazini, tunafanya usajili, na niwahakikishie tu wana Simba ya kwamba tunakwenda kufanya usajili mzito, usajili mkubwa, usajili wa maana, usajili ambao tunaamini hata ninyi waandishi wa habari mtakuja kutulaumu ya kwamba tumetengeneza timu isiyofanana na ligi ya Tanzania, kwa sababu itakuwa ni timu yenye kufunga kila timu ambayo inakanyaga katika ardhi ya mnyama Simba Sports Club. Mtakuja kusema ya kwamba tumeandaa dozi isiyofanana na kina Costi na kina hawa wengine, lakini Simba tunafanya hivi kwa ajili ya kurejesha heshima yetu. Kwa hiyo watu mkae mtulie, Simba yupo kazini na muda si mrefu tutaanza kuachia majina, lakini wapo wachezaji ambao tutaachana nao kwa sababu mbalimbali. Wameitumikia Simba kwa nyakati tofauti, kwa mafanikio makubwa, lakini kwa mahitaji ya Simba ya baadaye tunalazimika kuwapa mkono kwa heri kwa heshima kubwa ambayo wameifanyia Simba Sports Club. Ni wakina nani? Tusubiri muda utafika. Na niwaambie tu wana Simba ya kwamba kupitia vyanzo vya klabu vya taarifa, taarifa zote za usajili utazipata hapo. Acheni kuhadaika na mitandao ya kijamii na watu ambao wana ajenda zao kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa rasmi za mnyama, nani ameingia, nani ametoka, mtazipata kupitia Simba App na mitandao yote ya kijamii ya Simba Sports Club. Na niwahakikishie tu majitu ambayo tunayashusha hapa Tanzania, kuna hilo chezaji moja tukilishusha hapa Tanzania, siku hiyo kwanza umeme unakatika.
Wataumia sana. Tupo kazini unajua.
Kama unacheka cheka tusicheke tumboni.
Hao ndo ambao watagawanya bahari hao. Wakitua wanagawanya maji.
Kuna hao wa kugawanya bahari ya Hindi kagawanyika pande mbili, Katikati pakabaki shimo.
Kwa mtu akapita mpaka Zanzibar kupita gari.
Alafu kuna mashine tukishusha hapa, ndugu zangu waandishi wa habari, siku hiyo akikanyaga tu pap ardhi ya nchi hii, umeme unakatika.
Kivumbi kinakuwa.
Sio kivumbi.
Sio kivumbi.
Ni gharika eh?
Sasa macho wana Msimbazi sasa mbele yao ni kuona klabu yao ikifanya vizuri kwenye mashindano mengine ya Top 8 Afrika ama Super League, ambayo katika timu 600 bara zima 700 ni Simba ukanda wetu huu.
Yeah.
Hawa nao wanatamani kusikia kitu kutoka kwako, waponye na maneno yako.
Swali zuri sana ndugu Isike. Iko hivi, mwaka huu tuna mashindano mengi sana lakini vile vile tuna shindano pekee ambalo Simba pekee ya Tanzania ndio ambao tunashiriki hilo shindano. Katika hilo shindano tunashiriki magiant, tuko sisi wakubwa wenzetu ambao wako fainali ya CAF hivi sasa, yuko Mamelodi na wakubwa wengine wenzetu wanne. Katika haya mashindano hupaswi kuingia kichwa kichwa kwa sababu hakuna Marumo wala Rivers United humu. Katika hayo mashindano kuna miamba ya Afrika, na katika hayo mashindano lazima tufanye usajili wenye hadhi ya hayo mashindano, kwa sababu ukijipindua, umefungwa, umetolewa. Yani hakuna muda wa kuendelea hakuna muda wa kujipanga. Yani ukifungwa umetolewa. Sasa na Simba hatuko tayari kuona tunaingia tunatolewa. Tunahitaji kuishi kwenye Super League, na kama haitoshi ni mashindano yenye hadhi kubwa, alafu yenye mpunga mnene. Yani kushiriki Super Cup, Super League moja ni sawa na watu kwa kushiriki kombe la shirikisho mara 7 mfululizo, hela yake wanayopata mechi moja ya Super League mara 10, nimekumbuka.
Cheza shirikisho barani Afrika ni mara 10.
Mechi moja no, yani mechi moja ya Super League hela unayopata ni hela ambayo utaipata kwa kucheza mara misimu 10 kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo ni mashindano makubwa ambayo yanahitaji uwekezaji mkubwa. Na Simba kwenye swala la fedha hatuna mbambamba. Tuna fedha nyingi kama mchanga. Yuko pale tajiri Mohamed Dewji, yuko pale mwenyekiti Salim Abdallah Try Again, yuko pale Murtaza Mangungu. Fedha siyo tatizo Simba Sports Club. Tutashusha mashine yeyote ambayo wana Simba wanasema yule tunamhitaji aje atufanyie kazi yetu. Kwa hiyo kwenye Super League, ndugu yangu, natafuta muda tuje tuzungumze vizuri kuhusiana na Super League.
Muhimu, hili muhimu sana. Na yeye kabisa.
Watu waelewe thamani na maana ya Super League. Hii sio ligi ya kawaida kawaida. Hii ni ligi nzito, ni ligi kubwa yenye thamani kubwa, ni ligi ambayo inasimamiwa na CAF na kampuni nyingine independent ambayo inasimamia hayo mashindano, na FIFA wanatazama kwa juu namna hii. Yes, kwenye mechi zetu Infantino atakuwa hapo anaangalia Super League. Sijui umeelewa. Kwa hiyo ni mashindano ambayo ni mazito, ni makubwa. Sasa usajili tutakwenda kufanya kwa ajili ya Super League. Au ndo watu wanakwenda kucheza na kina Costi, wanakwenda kucheza na kina Hefu na kina Azam. Msimu ujao yatakuwa ni maafa katika ligi ya Tanzania. Yaani tutakuwa na timu isiyoendana na hadhi ya timu nyingine, ni kufunga tu, tunaua panya kwa bunduki.
Neno lolote kwa bingwa.
Bingwa gani?
Bingwa NBC msimu 2022-2023 bingwa, neno lolote. Wewe bwana michezo fair play.
Usinilazimishe sasa.
Au baada ya mwaliko wa Ikulu kwa mwaka huu kupitia Young Africans msimu ujao mwaliko
Ikulu tulialikwa wana michezo. Full stop.
Na ukasema wao wampeleka medali, nyinyi mtapeleka kombe.
Mpaka Mwijaku alienda sasa. Yaani mtu yote alikwenda Ikulu.
Kwa wao walipeleka medali, nyinyi mtapeleka kombe.
Insha Allah, tungependa kuona Simba Sports Club inampelekea rais wa nchi kombe na tena ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikitokea kombe la shirikisho, ahlan wa sahla, hiyo itakuwa ni neema ya Mwenyezi Mungu. Lakini our target ni kupeleka pale Ikulu ligi ya mabingwa barani Afrika, na inawezekana. Simba Sports Club tuna hayo malengo na tuna hiyo nguvu, na tungependa kuona mama unamkabidhi, yani unamkabidhi kombe namna hii.
Sio kamba. Sio kamba. Sio kamba. Huwezi kumkabidhi mama kamba. Inatakiwa akabidhiwe kombe.
Unamkabidhi taji namna hii.
Rais mwanamke peke yake.
Mama analichukua,
Hajaitokea mwanamke alafu namkabidhi kamba.
msimu ujao sasa.
analinyanyua namna hii msimu ujao,
Msimu ujao.
Wakati akina Simba wanazileta kila msimu zile kamba.
analibusu, ananikabidhi.
Na kwenye sherehe yetu tutaenda peke yetu.
Mchezo. Hamna nini wana mchezo?
Tutaomba twende sasa, bingwa na mabingwa tuko wengi. Hawa watu wote wanatakiwa kwenda kupeleka kombe Ikulu. Kwa hiyo tutaenda peke yetu. Tusichanganyikane.
Kapumzike. Kuna mengine umeacha?
Nimewambia ninakwenda
Hujawaambia Vancouver, Canada.
Canada.
Hebu sema Vancouver.
Vancouver, Canada.
Huyo
Neno kwa bingwa.
Yanga ndio itamkuta.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.